Unajua mwanangu mimi ashauriki. Basi wamechukuana wamempeleka huyo mtoto tena, unaambiwa kamezwa tena na joka upya.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Latifa. Huyu ndiye mama ambaye alikuwa anamlea mtoto wa Latifa baada ya Latifa kumchukua kwa mama yake mkwe alipokuwa amemezwa na joka, na sasa hivi tena mtoto amerudia tena kumezwa na joka. Tunaongea hapa na mama kidogo tuone labda kuna uwezekano wowote wa kwenda kumuokoa. Ilikuwaje kwaje mpaka wakakubali mtoto arudishwe tena kwa yule mama ambaye wanamjua kabisa ni Freemason. Mama, kwa habari ya leo.
Salama.
Vipi maisha wewe na mwanao Latifa bwana? Mnaiva kweli chungu kimoja?
Hivyo hivyo tu.
Mambo bado magumu lakini.
Mambo magumu, isipokuwa kwa sababu ule ni mwanangu, basi unaishi naye, utampeleka wapi sasa?
Ina maana mfikiagi kile kipindi fulani hata mkae mtu na binti yake muongee hata tu vingine, ni mara zote mnagombanaga au yeye inatokea mara chache chache?
Inatokeaga tu. Unaweza ukamuita kabisa ukasema hebu kwanza njoo kuna kitu na swala hapo hapo kwenye hilo swala, kama hata mjamaliza vinaimuka vya kuimuka hapo.
Anawaka.
Anapandisha mzuka hatari.
Okay, sasa hivi kuna sakata ile la mjukuu wako mtoto wa Latifa kumezwa na joka. Labda tuambie kutoka mwanzo, wewe unaweza ukawa unaelewa kidogo ilikuwaje kwaje mpaka akafikia hapo.
Bwana huyu mtoto, mimi huyu mjukuu wangu niko nao wote wajukuu zangu. Kwa sababu wadi nani huyu Latifa, kama Latifa siku zote mwanangu mimi huwa hashauriki. Nilimwambiaje kuhusu swala la mtoto? Hebu kwanza na mimi kwanza nipe nafasi nimfuatilie mjukuu wangu nijue mpaka nitakapofikia nini hatima yake. Lakini kama unavyomjuaga mwanangu mimi, ana jemedali wake huyo mkuu wa msafara Chudani Magonga.
Salama.
Mama Salama huyo. Mara nyingi yeye ndo anamsikilizaga. Unaona sasa sijui ameshauriana nini? Leo naona hapa ametoka hapa amekuja amemchukua ule mtoto. Namwambia huyo mtoto unampeleka wapi? Nampeleka huko kwa bibi yake akamtibu kwa sababu ndio anamsababisha hivi akamtibie. Nikamwambia sasa mtu alishamfanya hivi, kwa angekuwa anataka kumtibu kwa nini asingemtibu toka mwanzo? Angekuletea mtoto mzima. Unachompelekea unakitafuta kitu gani? Niache. Sijui nini, sinajua mwanangu mimi ashauriki. Basi wamechukuana wamempeleka huyo mtoto. Kaja hapa akili sio yake, vipi huko mtoto yuko wapi? Haya tena unaambiwa kamezwa tena na joka upya.
Mtoto kamezwa na joka.
Mtoto kamezwa na nyoka.
Wewe ni kweli ulimzuia kabisa kwamba usimpeleke huyo mtoto kwa bibi yake?
Nimemzuia kabisa usimpeleke huyo mtoto. Ili tatizo acha tulimalize wenyewe. Kwanza nipe nafasi mimi kama mama yako, uone nitafikia wapi juu ya huyo mtoto wako. Amna. Mama Salama akasema bora tumpeleke huko huko tukamsusie huyo mtoto. Sasa wamemsusa, matokeo yake ndo alakuta ndo hayo.
Tulipoongea na Latifa, yeye anasema mtoto alikuwa na tatizo anaweza kazimia mpaka siku tatu haongei afanye nini hali. Labda kulikuwa na matatizo mengine yapi ukitoa hilo hapo ambalo wewe kama mama pale mjukuu wako ulikuwa unaona kabisa kwamba kweli haya matatizo yanapitia?
Alikuwa kweli anapitia changamoto lakini sio sana ile mtoto ita aka siku tatu. Siku tatu tena si mfu huyo tena. Au ule mtoto mdogo. Unaona? Yaani inatokeaga tu kuna muda anakuwa hivyo, muda anakuwa hivi. Yaani vitu fulani tu ambavyo vieleweki. Ila kwa sababu Latifa kama Latifa mshauri wake mkuu ndo yule ambaye anamsikiliza yeye kama mama yake mzazi. Sasa matokeo yake mtoto amemezwa tena, nini kinaendelea? Aya sasa mtoto akitoka huko karudi katapikwa yuko katika hali hii. Je, sasa hivi tena kaenda kumezwa akirudi anarudishwa mtoto, anarudishwa mtu gani?
Hatujui hiyo maana tupo hata sisi wenyewe tupo katika kitendawili, tumepigwa mshangao.
Ila kama mimi mzazi, mwisho wa siku sasa inabidi sasa na mimi nitoke niende yule kwa mama Hasani. Inabidi sasa ili swala na mimi sasa ngoja nilivalie njuga. Nimpambanie mjukuu wangu, nijue nini hatima ya mjukuu wangu. Sababu ni mjukuu wangu, siwezi nikamwacha mjukuu wangu akateketea pasipokuwa na sababu. Mimi nitatoka mguu wangu mosi mguu pili mpaka kwa mama Hasani. Yaani sasa hivi varangati itakayotokea mimi sasa hivi kesi nainunua mimi. Yaani kesi ya mama Hasani juu ya mjukuu wangu sintokubali kiukweli.
Okay. Kulikuwa kuna njia nyingine za kufanya. Latifa tumemkuta anapigana na mama yake mkwe, amesema namtaka mwanae. Hii ni njia sahihi kweli au ndo Latifa?
Yaani Latifa siku zote hanaga busara. Wewe ndio mwenye shida. Umemfuata mtu ndo kama hivyo unataka kupigana naye. Hata kama alikopo anataka labda amtoe huyo mwanao, atamtoa kwa staili hiyo. Unaleta ubabe, lakini mwanangu mimi ukimuelewesha Latifa haeleweki. Mwisho wa siku ubabe wake ndio unamtokeaga puani, mwisho wa siku anakuja kulia na anaona mimi mbaya. Lakini kila unapomuelewesha yeye haelewi. Inafikia kipindi unapokuwa na shida inabidi uwe mpole.
Yeye angemfuata mwana mama mkwe wake kwa ukarimu, kwa ustaarabu, au ukapigana na mzee wa watu kakufia. Mtu mwenyewe yule mifrimaso shammaliza, umempiga kibao kaanguka, unatafuta kwenda jela. Sasa yeye mwisho wa siku utemi wake ndo unaona kama ndo silaha yake, utemi wake ndo unaona kama kila kitu cha kwake. Yaani mimi hata simuelewi yule mtoto.
Na anapigana kweli, yani amekaba kabisa pale, inawezekana angemuumiza yule mama.
Angeenda mwenye Segerea, kwani mimi nina shida gani? Tungempelekea tu vistazi. Kwa sababu mtu hata kama ndiyo mtu ana makosa, huwezi mtu mzima ukamkingia ngumi mama yako mko unataka kupigana naye. Kweli ana mapungufu mama Sala, lakini sio kupigana. Ukapigana na mtu mzima kama yule, unatafuta nini? Wengine washajifia na malazi yao. Wanapumulia gesi tu. Unaliona jitu linatembea aliyakuwa ndani lishajifia. Anatafuta nini kama sio kumwacha mtoto wake mdogo akaenda jela?
Ni mara zote Latifa anakuwa mkali mkali, hata kwa wewe mamake, au wewe hajawahi kufikia stage ya kusema na kukunja?
Mimi ndo hivyo tu, kwa sababu saa nyingine labda anajikaza kwa sababu huyo mama yake mzazi ndo anaona tu labda naweza nikampalazi, labda nikamuongelea maneno machafu, lakini Latifa kiukweli mwanangu kama Latifa heshima hana hata kidogo. Sio kwa mimi tu mama yake, mpaka kwa watu wa nje. Hususan ndo huyo kataka kumpiga mkwewe.
Na mbona naonaga Mama Salama kama anaheshimiwa sana?
Labda sijui mwenzetu Mama Salama katumia mbinu gani mpaka Latifa akamweka mkononi anachosema Mama Salama, Latifa anachokifanya. Sijui kamtumia nini. Labda kamweka kwenye chupa mwenzetu anamtingisa. Manake Latifa ninavyokuambia akisema kitu Mama Salama hicho ndio kinachofanyika. Hata uongee wewe, hata aje nani hapo. Lakini akisema ule kamanda wake brigedia yule, fanya hivi, wewe tena hapo hata uongee nini. Lakini mwisho wa siku unamwangalia tu, mwisho wa siku anaharibika mwenyewe. Yeye mwenyewe mwisho wa siku atapata madhara kwa sababu yule pale alomezwa amna mwingine ni mtoto wake yeye. Kwani kamezwa mtoto wa Mama Salama pale? Sikamezwa mtoto wa Latifa? Mwisho wa siku yakitokea Mama Salama atamsaidia nini mtoto wake ndo aonekani? Asala kapata nani?
Mama Salama ni umri wako wewe, ni mama mwenzio mzee. Kwa nini anakuwa na urafiki na mtoto mdogo kama Latifa? Na wote mpaka wanaitana udugu, yani kwamba ni marafiki.
Ana maslahi naye. Huwezi ukakaa na mtu kama una maslahi naye bwana we. Ukiona hivyo ana faida naye. Na ndio maana anang'ang'aniana wenyewe wana faida naye. Lakini mimi kiukweli, yani swala lao wale watu nalipingaga kila siku. Kwa sababu najua ni kupotoshana tu pale. Urafiki huo urafiki gani na kumsikiliza yeye tu? Ina maana Mama Salama anachokifanya kumharibu Latifa kisaikolojia, asimsikilize yoyote zaidi yake. Ikiwa mpaka mimi mama yake mzazi anisikii. Mwisho wa siku ndo hayo.
Madhara makubwa yanakuja mpaka mtoto anameza.
Mpaka mtoto anamezwa. Lakini laiti kama angenisikiliza, mwanangu usimpeleke huyo mtoto bwana Tunaenda kumdhani wameshalipanga. Mimi huwa mambo mengi huwa anavyoongeaga mimi nawasikilizaga tu. Kwa sababu ukimwambia Latifa elewi, na nimeshamuita huyo mtoto muache, usimpeleke kule. Bwana Sawa, sababu mamake mzazi kashaongea Mama Salama.
Na sasa unaposema ili jambo naenda kuliingilia mwenyewe, na wewe unaenda kwa njia zile zile za Latifa kukaba shingo mtu, au labda una njia gani?
Mimi kiukweli nitakachofanya sasa hivi nitatumia na mimi upande wa pili. Inabidi sasa na mimi nijiongeze. Unaambua akili zako changanya na zingine. Sasa mimi na mimi nitaongeza. Nitaenda kwa busara kwa yule mama kwa sababu ni mtu mzima mwenzangu, nitamfuata kwa busara. Nitaongea naye, nijue nini hatima ya mjukuu wangu. La, ananipa mjukuu wangu au ndo twende kwa hizo njia zake anazozitaka yeye. Kama anataka tuende kupigana kwa njia zake anazotaka yeye, fresh.
Lakini yeye anachosema kwamba yule ni yeye, yule naye ni mwanae, ni damu yao wao. Latifa kama ameshapata mwanaume akaolewa huko, achane na yule.
Kwa hiyo yeye huyu mama Hasani yeye kinachomuuma Latifa kupata mume kuolewa. Lakini yule mtoto ni wa nani?
Ni wa kwao, yani ni wa Hasani. Kwa hiyo mama Hasani anachosema yeye kwamba yule mtoto ni wao wao, hataki Latifa husike.
Kwa hiyo ndo kama mtoto wa kwao sawa, mimi sikatai Latifa asihusike. Lakini yule mtoto kazaliwa na nani? Sikazaliwa na Latifa. Kwa hiyo yeye kinachomuuma mwanangu mimi kupata mwanaume, si ndio? Hicho ndo kinachomuuma yeye. Kwa hiyo ndo maana kampa mtoto ule, mwisho wa siku ndo kataka kulim mtoto kaenda kummezesha kwenye nyoka. Kwa hiyo ina maana ile alolifanya yeye kalifanya kusudi.
Labda sisi
Kwa hiyo ni amkomoe nani sasa? Amkomoe Hasani. Maana mwisho wa siku hata mtoto asipoonekana hasara pia kwa mwanae. Yule si mjukuu wake. Maanake ule mtoto pia ni wa mwanae. Kwa hiyo anataka ile kama damu yake. Haya, kapotea kwenye tumbo la nyoka. Nani kapata hasara? Tumepata hasara wote. Kwa sababu yeye mjukuu wake na mimi mjukuu wake, yeye mtoto wake Hasani, hivyo na hivyo. Sasa kuna vitu vingine naye mama Hasani uwe na akili. Usio na kichwa kidogo kama njegere, akili hauna.
Kama mama mwenzio labda unaona hapo kidogo anakosea labda.
Kiukweli kakosea. Hata kama mtoto wa kwako, hata kama ndiyo damu yenu, kwa ndo mmezeshe kwenye nyoka, ummezeshe. Kwa nyoka wako wewe ndo unakaza kwa watoto wa watu tu. Yaani umama huyu mwisho wa siku.
Okay. Tunapoelekea labda mwishoni, ni nini labda unaweza kushauri juu ya ile, hasa washauri wote tu, Mama Hasani, Latifa, Mama Salama?
Yaani mimi ninachosema ifikie kipindi, hebu kwanza tufanye hivi vitu kwanza tusipitilize. Mama Hasani kwanza naanza naye Mama Hasani. Mama Hasani vitu vingine naona mtu mzima mwenzangu kama unakosea. Yule ni mtoto mdogo. Adhabu gani unampatia yule mtoto? Hata kama ni kosa la Latifa na Hasani, sio solution wewe mtoto ukampeleka mpaka akamezwa. Kwa nini tena mtoto anamezeshwa? Kwa nini tena? Kwa hiyo ina maana unataka kumkomoa nani? Elewa yule pale umkomoi Latifa tu, unamkomoa pia na mwanao. Yule mtoto ni wa watu hawa wawili, na yeye pia ni bibi. Ifikie kipindi cha kichwa chako kinajifanya una kichogo kama taila, ukae sawa.
Mpe na maneno Latifa labda anaweza kaelewa. Na mwenzake Mama Salama.
Mimi ninachomwambia Latifa na Mama Salama, wasipende vitu vingine kukurupuka. Wanaposhauriwa kitu na mtu mzima wayafikirie. Kwa sababu light kama wangenisikiliza yote asingetokea. Light kama Latifa ungenisikiliza mimi mama yako, yote asingetokea. Chanzo cha yote kuto kunisikiliza mimi mama yako. Chini ya jua mwanangu nataka kumsikiliza nani pasipokuwa na mimi mama yako?
Bwana, asante sana kwa muda wako.
Haya.